Wow, sasa dada yetu bwana hajatuacha hivi hivi kama ambavyo unafahamu, na ninakuahidi mara kadhaa kwamba nipo karibu sana na bibi Tanasha Donna na namfuatilia kwa hatua moja moja na nyingine kuhakikisha anajua jinsi gani ambavyo tunaweza kumsupport kwenye game lake, lakini pia mafans wake ambao mnamfuatilia mnakuwa mnapata habari zake kwa karibu zaidi. Alichokifanya Donna, sijui nianzie wapi bwana, lakini Tanasha anaga dogo bwana, na yeye pia anajua kucheza na trending sana sana za kimuziki bwana, unajua au vipi? Sasa moja kati ya kitu ambacho amekifanya, unakumbuka pia kwenye clip ambayo nilikupitishia mara ya kwanza ilikuwa inamhusu yeye mwenyewe Tanasha Donna, yeye pamoja na mwanae ambaye alikuwa ana dance dance hivi. Sasa nikaona comment zimekuwa nyingi sana kwamba ana uwezo mzuri sana wa kudance kama baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa nikajiuliza sana kwamba nitaanzia wapi, lakini pia ili mradi nijue nang'amua lipi na lipi, ili mradi nikuletee wewe, lakini nikaamua nikuletee tu pale ambapo niliona naweza nikakufikishia wewe ukaenjoy na ukaamua na kijana ambaye anaonyesha uwezo wa kucheza. Sasa ukiachana na hicho alichokifanya Nasibu ambaye na ni mtoto amekuwa akifananishwa sana na Diamond Platnumz, na Tanasha amepongezwa sana kwamba kiukweli hapa hakumzunguka mtu mzima Diamond. Ni hii aliyoifanya leo bwana. Unajua amefanyaje? Na alichokifanya ni kuimba nyimbo ya wa ambayo alifanya baba yake. Sijui kama ni Donna ameamua kuclip tu hiki kipande ambacho alikuwa anakiimba mwanae alichokuwa akimwambia aseme wa, lakini Nasibu bwana akawa anapiga ile wa wa. Sasa kuipiga hii ikawa si tatizo kwa upande wangu, lakini nikaona comment zimekuwa nyingi sana, zingine zinanichekesha, zingine zinanihuzunisha au vipi bwana, kwa sababu ukiwa celebrities kuna kuwaga na mambo mengi sana. Unaweza ukafanya kitu kidogo tu watu wakakichukulia au kubwa kihivyo. Sasa hii ndio huwa inamkuta bibi Tanasha Donna. Baada ya kutupostia kijana hapa, nimeona kuna jamaa wanasema Donna bwana, sijui una mwenge gani, unajaribu ama una force sana kumfananisha mwanao na baba yake. Sijui kuna siku baba yake ashawahi kukuambia kwamba huyu si mwanangu tukapime DNA, mimi sijui, lakini umebahatika kumfananisha mwanao na baba yake, ile mbaya inatosha tu, usimsumbue mtoto kiasi hicho. Unajua huyu mtoto bwana, ni juzi tu hapa amezaliwa, lakini sasa hivi ana uwezo wa kufanya vitu vingi sana, especially vinavyoashiria muziki, yani kucheza, kuimba pia. Sasa hivi tumeanza kusikia anapiga wa wa au vipi bwana. Sasa sijui tunakuelekea ni wapi, kama ni kweli hayo unayoyaona, lakini pia mi kwa upande wangu nimeona kama ni mapenzi tu mazuri ya mama na mtoto kucheza na nini, wana enjoy, wanapoteza time, siku inaenda. Lakini pia si mbaya mtoto kuburudika ama kuonyesha happy kwa vitu ambavyo anavifanya baba yake, yeye pia akaweza kujaribu kuonyesha uwezo wa kuvifanya au vipi, kuliko kufanya vitu vingine. Kama angejaribu kuimba nyimbo ambazo si za Diamond Platnumz, sijui ingekuwaje. Imagine kama angetupostia clip ambayo inamuonyesha kijana anaimba nyimbo lakini ya King Kiba au vipi, sijui ingekuwaje, lakini ameimba nyimbo ya baba yake au vipi, inajulikana kama Wa, ambayo yupo na Koffi Olomide mle ndani, moja kati ya ngoma ambayo Platnumz mwenyewe amefunguka kwamba ilimuingizia mtonyo mrefu sana pia. Sasa sijui haya maneno mengine yanatoka wapi kwamba una force na nini, lakini pia kwa malezi ya mama na mtoto nafikiri ina make sense, na ni moment tu za kufurahi hapa na pale kati ya Donna na mwanae na kuhakikisha siku yake inakaa poa. Maneno mengine haya bwana tuachie mafansi wa Donna mwenyewe, lakini pia na Diamond Platnumz ambao waliamua kuachana na kuweza kuendelea na maisha yao ya kawaida. Nimeona pia comment zimekuwa nyingi sana na nimeona nikusogezee hii wewe kama fans pia kutokea Kenya, Tanzania, UG, Uganda, lakini pia na mataifa mengine, mnaizungumzia vipi hii life ambayo anaendelea nalo bibi Tanasha Donna na maneno ya wananzengwe? Bwana bidada kila anapoposti kitu tu wanaruka naye, wanaamua kuishi naye, wataalamu wa mambo wanasema hivyo au vipi bwana? So nimeona ni fresh kama leo nikikusogezea hii story tukaishi nayo na siku yetu ikakaa poa, ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea na siku yako pia nisindikize pia mimi, lakini pia mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlock kusubscribe na kucomment ndio inakuwaga kitu ambacho kinatufanya mimi na wewe kukutana daily, day after day, au vipi? Naitwa Samba. Tomorrow it's another beautiful day.